Na sisi pia tumesikitishwa na kuibwa kwa watoto albino na hatimaye kuuawa kikatili bila hatia. Kwanza tunawapa pole familia ile na tunampa pole sana mama yule ambaye yuko wodini. Lakini kama chama tumekaa chini na kuona lazima tufanye jambo. Sasa hivi tunasema sasa inatosha. Mpaka sasa ni karibia albino wapatao 76 wameshauawa. Kwa hiyo ni lazima tuchukue maamuzi ya nguvu zaidi.
Sasa kiongozi anaweza akawepo miongoni kwa hawa ambaye washirikina, akaingia katika shiriki namna hiyo akijidanganya, labda pengine katika kuchukua kiungo cha albino fulani kinaweza kumpandisha cheo chake. Hiyo ni juu yake kiongozi kama kiongozi, lakini hatuwezi kuliingiza katika swala la kisiasa.
Mimi niseme hili swala limekuwa likisikitisha kila pakiamka, na hata mimi mwenyewe rafiki zangu na ndugu zangu wamekuwa wakinitumia SMS, wamekuwa wakinitumia SMS wakiniambia nisitembee usiku. Lakini sasa binafsi siwezi nikasema nisitembee usiku kwa sababu bado kuna watu ambao wanategemea mimi niwahudumie na siwezi nikajizuia. Lakini nini ambacho ningetaka kusema, ufike wakati sisi kama jamii za watu wenye ulemavu wa albinism, ufike wakati tushinikize serikali. Na kuishinikiza serikali sasa hivi tumeshafanya maandamano mara kadhaa, mara kwa rais, mara kwa waziri mkuu, lakini hatuoni action yoyote inayotokea. Lakini leo hii mke wa waziri au mke wa mkuu wa mkoa, mke wa mkuu wa wilaya, mke wa mbunge au mke wa RPC, unaona bwana, au wa IGP akiibiwa pochi Jangwani, pale pale Jangwani, basi mkae mkijua siku ya leo hii ambayo mtu kaibiwa pochi Jangwani, mke wa kiongozi, basi leo hii watakamatwa wahusika walioiba pochi. Lakini akiuawa albino leo hii, utasikia wanasema oh, tunafanya uchunguzi, oh, tunatoa shilingi milioni kadhaa, atakayempata huyo muuaji atuarifu. Haya mazoezi tumeshasikia sana masikioni na imefika wakati tuchoke.